Kama mnavyofahamu ni msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kuongea na nyie waandishi wa habari kuhusu tukio kubwa ambalo tunategemea kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 14. Tukio lenyewe ni Kuku Choma Carnival. Tumeita carnival kwa sababu siku hiyo tutakuwepo na uchomaji wa nyama ya kuku, watu watakula kuku, lakini wakati wanakula kuku wanapata na huduma mbalimbali za kukutana na wadau mbalimbali walio kwenye mnyororo wa thamani wa uzalishaji na uchakataji wa nyama ya kuku. Tutakutana pale viwanja vya TTCL Kijitonyama kuanzia asubuhi, tuseme kuanzia saa 1 2, tutakuwepo pale sisi kwa ajili ya kukutana na wadau wetu. Tunategemea wadau wengi watakuwepo, wadau wengi wanaofanya kazi katika mnyororo mzima wa thamani wa kuku, uzalishaji kuku na uchakataji wake. Nikimaanisha wanaouza vifaranga vya kuku, wanaozalisha kuku wenyewe, wanaochakata nyama, wanaouza mazao yanayotokana na nyama ya kuku kama sausages na vitu kama hivyo. Na hii ni fursa kubwa kwa Watanzania kukutana na wadau wanaofanya kazi katika mnyororo wa thamani na kupata taarifa za moja kwa moja. Kama ulitaka kukutana na kampuni kama Silverland ambao wanahusika na uzalishaji wa vyakula vya kuku pamoja na vifaranga, watakuwepo pale uwanjani na watakuwa tayari kukupa taarifa za ziada. Kuna makampuni mengine mengi tu ambayo watahusika na wamesha confirm. Kama nilivyosema, Silverland ni kampuni mojawapo. Kuna kampuni nyingine inaitwa AKM Glitters, wenyewe pia wanahusika na uzalishaji wa vyakula vya kuku na uuzaji wa vifaranga. Kuna kampuni inaitwa Tangrains, wenyewe pia wanazalisha chakula cha kuku. Kuna kampuni wanaitwa Kujis, wanazalisha pia chakula cha kuku pamoja na kuuza madawa ya mifugo. Kuna kampuni inaitwa Threshold, na wenyewe wanauza vyakula vya kuku, wanazalisha chakula vya kuku na kuuza vyakula vya na kuuza madawa ya mifugo pia. Kuna kampuni inaitwa KPTL kama mnavyoona kwenye bango letu hapo nyuma, na wenyewe pia ni wadhamini wakubwa kwenye hili tukio, na wenyewe wanauza pia vyakula vya mifugo. Alafu watakuwepo na wengine pia wanaouza madawa ya mifugo kama hii kampuni inayoitwa Imara Health Service. Kwa hiyo kuna collection au assemblage ya wadau mbalimbali watakuwepo pale uwanjani siku hiyo, na ni tukio kubwa ambalo tunataka tuwakutanishe wadau walio kwenye mnyororo wa thamani. Anayetaka kuuza kuku akutane na anayetaka kununua kuku, anayetaka kuuza chakula cha mifugo akutane na anayetaka kununua chakula cha mifugo, na hiyo italeta uhai kwenye tasnia ili wadau waweze kufahamiana. Ni platform, niseme ni platform ya wadau kukutana na wasemezane, na ikijenga network ya namna hiyo itaongeza ufanisi katika uzalishaji wa kuku hapa nchini. Na tumefurahi kwamba watu wengi, makampuni mengi yamekubali kutudhamini. Kama nilivyosema mwanzoni, kampuni ambazo nimezitaja kama Silverland, AKM, Tangrains, Kujis, Threshold na KPTL na nyinginezo, hao wote wametudhamini kwa sababu hili tukio lina gharama na wametudhamini, tunashukuru. Lakini bado fursa ya wengine kujitokeza kututhamini ili tuweze kufanya hili tukio liwe successful ipo, kwa sababu nimesema kuna siku moja tu sasa, kesho alafu kesho kutwa ndo siku ya Jumamosi tunafanya. Kwa hiyo wengine ambao wanatusikiliza na ambao wanataka tutangaze nao biashara, tushirikiane nao, tunawakaribisha waje tushirikiane nao, tusemezane nao, na zaidi ni ili kujenga network. Mimi kama msajili wa bodi ya nyama, kazi yangu kubwa ni kupromote ukuaji wa sekta au tasnia. Tasnia ya nyama ni tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sasa hivi. Kama mnavyojua, Tanzania sasa hivi tunauza nyama nyingi sana nje ya nchi. Kwa jitihada za serikali zikiongozwa na jemedari wetu Mama Samia Hassan Suluhu, tumeanza kuuza nyama kwa mwaka huu peke yake tumeweza kuuza nyama nje ya nchi tani 9,000. Tani 9,000 ni rekodi ambayo hatujawahi kufikia miaka yote tangu tuanze kuuza nyama ya nchi. Kiasi ambacho tulishawahi kufika kikubwa kabisa ni tani 4,000. Sasa mwaka huu tumeenda mpaka tani 9,000. Sasa tani 9,000 sio kitu kidogo. Actually sio tani 9,000. Yes, tani 9,000, yes, sio kitu kidogo.
Hizi zote zimeenda nje, zimeuzwa nje ya nchi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na tunatamani kwamba tasnia ya nyama iendelee kukua na ili iweze kuchangia kwenye pato la taifa. Nchi kama nchi tuna mifugo mingi, tuna rasilimali mingi, tunazungumzia tuna ng'ombe milioni 33.9, ndio tunazungumzia tuna kuku milioni 90, tuna mbuzi milioni 25, tuna kondoo milioni 9. Sasa yote hiyo inatufaidishaje kama nchi? Tunatakiwa tuweze kukutanisha wadau, tuweze kuunganisha nguvu zetu, wadau wasemezane ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mifugo na hatimaye mifugo iweze kutuneemesha sisi kwa kutupatia kipato na uchumi wetu uweze kukua kwa kasi zaidi. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumamosi, pamoja na haya ambayo nimeyazungumza, tumewaalika pia wadau wengine ambao watatoa huduma zinazohitajika pale. Kutakuwepo na michezo ya watoto, kutakuwepo na watakao kuwa wanachoma nyama. Kuna mchoma nyama maarufu wengi kabisa hapa anayeitwa Chef Tiko. Chef Tiko tutakuwa naye hapo uwanjani siku hiyo. Tutakuwa na Mzee Gwax ambaye ni msanii kama mnavyomfahamu. Tutakuwa pia na live band ambayo inaitwa Sunrise. Yote hii ni kuhakikisha kwamba watu hawawi bored, wanakula nyama, wanaongea, alafu pia wanapata burudani. Na hii yote ni jitihada ambazo tunataka ziweze kuzaa matunda. Swala sio kuburudisha watu, lakini swala ni kuhakikisha kwamba network inakuwepo, watu wana network. Alafu kuanzia kesho, baada ya hiyo siku ya Jumamosi, tunategemea watu waendelee kuwasiliana kwa kasi, uzalishaji uweze kukua kwa kasi, huduma ziweze kupatikana kwa kasi, kwa sababu sasa hivi kuanzia hiyo Jumamosi tunaashumu kwamba kuna watu ambao walikuwa hawajui huduma fulani itapatikana wapi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi watajuzwa, na kuanzia hapo basi uzalishaji wa kuku utaendelea kwa kasi. Na hili zoezi tumeanza Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kitovu, si ndio? Lakini tutaenda pia na sehemu nyingine. Tumepanga tutatoka hapa Dar es Salaam tutaenda Mwanza, na Mwanza tumepanga kuanzia tarehe 25 mwezi wa 6. Tunategemea tuwepo pale Mwanza tunafanya tukio kama hili. Alafu tukitoka Mwanza tutakuja Dodoma, na kutokana na zoezi linaloendelea la sensa tunategemea Dodoma tutafanya baada ya zoezi la sensa. Na yote hii, huu ni mwanzo tu, tunategemea twende nchi nzima. Kwa hiyo wale walioko Moshi, wapi wapi, watusubiri huko huko, hawana sababu ya kuja huku, tutawafuata huko waliko, kwa sababu nyama ni kila kitu na ni kila mahali nyama inatumika. Kwa hiyo niombe Watanzania watuunge mkono. Mimi kama msajili wa bodi ya nyama ambaye nimepewa dhamana na serikali kusimamia tasnia ya nyama, ninashirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tasnia inakuwa ili basi nchi iweze kufaidika zaidi kutokana na rasilimali mifugo ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Na kama ambavyo nimesema mwanzoni, hili tukio la kesho kutwa tumeshirikiana na watu wengi, mojawapo ni kampuni ya Guru ambayo inahusika na kutoa huduma mbalimbali katika mnyororo wa thamani. Pia ningependa pia na wao waweze kuongea kidogo, waweze kuongea na Watanzania wawasikie. Lakini pia Silverland ni mdhamini wetu mkubwa. Naomba ni recognize kwamba kwenye kati ya wadhamini ambao tumekuwa nao this time, Silverland wamekuwa wadhamini wakubwa, wametushika mkono kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tunashukuru na tungependa pia wawasikie vitu gani wamewaandalia kuonyesha siku hiyo hapo uwanjani ili Watanzania waweze kujua.
Jina naitwa Nixon Martin Magezi. Ni mkurugenzi mtendaji wa Guru Planet Limited. Sisi tulikuwa tunashirikiana na bodi ya nyama. Tuna tukio hili muhimu ambayo tunalo siku ya tarehe 14 Jumamosi. Kiujumla tumelenga upande wa sekta ya kuku na tukiwa na lengo kwamba tuhamasishe sana kwanza ulaji wa kuku, lakini pia na ufugaji. Tunaangalia kwa upana sisi kama Guru Planet kwamba sekta ya kuku ni sehemu ambayo kiujumla inaweza kutengeneza fursa nyingi sana, hasa kwa upande wa ajira, kwa sababu ni mradi ambao unaweza ukafanyika hata kwa mtu ambaye ana mtaji mdogo. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumeangazia kutatua tatizo lililokuwepo kwa upande wa ajira kwa vijana, lakini pia kuangalia hii fursa tunaipeleka vipi kuweza kujulikana na Watanzania wakaichangamkia vizuri. Kwa hiyo tukiangalia katika sekta ya kuku, sisi tumetazamia kwanza kushughulika na upande wa masoko, kwa sababu tunajua wafugaji wanaendelea kufuga, lakini kama kutakuwepo hakuna maandalizi mazuri ya masoko, maana yake itakuwa ni changamoto pia. Kwa hiyo tunapokuwa tunahamasisha ulaji, Tukafanya matamasha mbalimbali kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia Bodi ya Nyama, maana yake Watanzania watahamasika sana kula kuku. Wakishahamasika kula kuku, maana yake hata mfugaji atakuwa na uhakika wa wapi anaenda kuuza kuku wake. Tutajenga utamaduni. Lakini pia kama Google Planet tumekuwa tunafikiria namna ambavyo kwa kushirikiana na Bodi ya Nyama tuweze kuwa na mpango mkakati mwingine wa kuboresha kupitia matamasha, lakini kuanzisha na vituo vidogo vidogo ambavyo vitahamasisha hata mtu mdogo mdogo akihitaji kipande cha kuku anaweza akakipata kupitia vituo kama vile. Hii yote ni kuangalia namna gani tutaweza kuhamasisha watu mbalimbali kufuga au kutumia fursa iliyopo katika sekta ya kuku. Na tunaangalia kama alivyoweza kusema msajili hapa, tukiangalia takwimu ya kuku nchini ni karibia milioni 90. Lakini tukiangalia pia population au jumla ya watu walioko Tanzania ni zaidi ya milioni 50, tunaelekea milioni 60. Kwa hiyo tukiangalia kwa lugha nyepesi, tukianza kuhamasisha ulaji wa kuku sana na Watanzania wakaamka kula kuku wakachangamka, tukiangalia kuku tunao wachache kwa sababu milioni 90 na Watanzania wako zaidi ya milioni 50, maana yake kama kila mtu akiamua kula kuku labda kwa mwezi ale kuku mmoja, stoko iliyopo ya kuku haiwezi kaenda hata miezi mitatu, utakuta tumeishiwa kuku. Kwa hiyo hii tuweze kwenda vizuri, lazima tuhamasishe ufugaji wa kuku pia uendelee kuwa mwingi, kwa sababu watu wakishachangamka wakaanza kutumia kuku, wakaanza kutumia mazao ya kuku, tutarajie hata kabla tujaenda soko la nje, hapa hapa watu walioko hapa nchini wakichangamka, tutakuwa na ushindani. Unaweza kujikuta sasa tunalazimika kununua kuku nje ya nchi kwa sababu tulikuwa hatujaweka maandalizi mazuri ya kufuga kuku wa kujitosheleza. Kwa hiyo sisi tunaamini kupitia hili tamasha litaamsha fursa mbalimbali, watu wataona ukubwa wa fursa wakifika pale, na uzuri kwamba mamlaka zote za kiserikali zitakuwa pale, watu wa maamuzi wanakuwa pale. Kwa hiyo mambo mengi yakiulizwa yatapata majibu. Kwa hiyo sisi kama Blue Planet tunaendelea kuhamasisha watu wajitokeze, lakini wajue kwenye fursa, kwenye upande wa sekta ya kuku kuna fursa nyingi sana ambazo zipo. Na kingine ambacho tunakiangalia hapa, tumeona tunao wadau, tunamshukuru sana Silverland ambaye ameweza kudhamini tamasha kama mdhamini mkuu. Tunaona kabisa upande wa sekta ya kuku kulikuwa na changamoto ya lishe. Kuku wafugaji wengi wanajikuta hawapati chakula kizuri na wanakuwa hawana taarifa sahihi. Lakini kama alivyoweza kutangulia kusema mwenzangu wa msajili kwamba kwa kupitia tamasha la Kukuchoma Carnival, kwa sababu itakuwa na wadau mbalimbali ambao pia ni wataalamu, wataweza kuelezea namna gani vyakula vilivyo bora vitaweza kupatikana. Kwa hiyo tunaamini wafugaji wakifika pale wataweza kuwa na fursa mbalimbali na wataacha kufuga kuku kwa mazoea, wataanza kufuga kibiashara. Tunambidhaisha kuku huyu aweze kukomboa uchumi. Ataweza kutengeneza ajira nyingi sana kwa vijana, kwa wamama. Kwa hiyo tuwe na jicho la pili la kuiangalia hii fursa kubwa sana upande wa sekta ya kuku, tusianze kumfuga kimazoea. Atakomboa watu wengi na tatizo la ajira ataweza kulitatua ili tuweze kutokana na mazoea haya na tuweze kutengeneza uchumi ulioimarika kuanzia kwenye ngazi ya familia lakini pia mpaka ngazi ya taifa.
Mwanamvua Ngocho. Mwanamvua Ngocho, ninatokea kampuni ya Silverland, niko pale kama meneja masoko wa taifa. Silverland ni kampuni ambayo ina makao makuu yake Iringa katika kijiji kinaitwa Ihemi, na sisi tunajishughulisha katika shughuli mbili kubwa. Ya kwanza ni kuzalisha vifaranga bora. Tuna vifaranga vya aina tatu. Tuna vifaranga vya kuku wa nyama ambao wanaitwa kuku wa nyama wa kizungu, wanaitwa broiler. Kuna vifaranga wa mayai, lakini kuna kuku ambaye tunajivunia na ndio tunapenda liwe ni chaguo la Watanzania, ni kuku chotara anaitwa Sasso. Vile vile Silverland inatengeneza chakula cha kuku, kuku wote kwa hao niliowataja, kuku wa nyama, kuku wa mayai na kuku wa chotara. Silverland inampa kipaumbele kuku huyu Sasso kwa sababu Sasso ni kuku anayeweza kufugwa kama kuku wa nyama, vile vile unaweza kumfuga kama kuku wa mayai. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni kuku tunayesema anaweza kufugwa kijijini, kwa sababu Sasso ni kuku unayeweza kumfuga kwenye mfugo wa kuku huru, yani free range niseme. Anaweza kujitegemea kutafuta chakula chake, anaweza kuhimili magonjwa na anataga mayai mengi ukilinganisha na kuku wetu wa kienyeji.
Silverland ilipopata taarifa kwamba Planet Guru wanatayarisha Kuku Choma Festival, ambayo ni mara ya kwanza kuwa tukio ambalo linahusisha kuku peke yake, tulifurahi sana. Tuliona ni mahali ambako tunaweza kuitumia kwa ajili ya kuwahabarisha wananchi kuhusu kuku wetu wa Sasso, lakini vile vile wananchi wajue kwamba ulaji wa kuku una faida kubwa katika miili yao. Pale kwenye tamasha hili siku ya Jumamosi, sisi tutakuwepo. Tutakuwepo mapema sana. Tutakuja na kuku wa Sasso, wengine watachomwa, wengine watakaangwa, wengine watachemshwa, atatengenezwa unavyotaka wewe. Na vile vile tutaleta mayai ya kuku aina Sasso ambayo ukiyaona ni sawa sawa na mayai ya kuku wa kienyeji, lakini yenyewe ni makubwa na ya viini vikubwa vya njano. Vile vile tutaleta kuku ambaye kama wa Sasso ameshachinjwa, amekuwa packed. Utakuja pale, utanunua, utaweza kwenda kupeleka kula nyumbani. Tuna vijana tutakuwa nao pale ambao watakuwa tayari kukuletea ulipo. Kama umeshindwa kuja pale, huko nyumbani, tupigie simu. Kuna mtu atakuletea kwa gharama ndogo, lakini atakuletea popote ulipo. Mimi napenda kuchukua fursa hii kuambia Watanzania na wakaribisheni sana. Nina hakika hamtojutia kuja pale, na ukija kwenye viwanja vile hakikisha umefika Silverland walipo. Kwa sababu pamoja na bidhaa zetu, lakini tutakuwa na vipeperushi ambavyo vitakuwa vinaeleza jinsi gani kuku wako umlishe, jinsi gani kuku gani anakula chakula gani kwa umri gani. Kwa wataalamu wetu watakuweko pale kujibu maswali yenu yote. Karibuni sana, nashukuru.